Naitwa Mwalimu Wilfred Patrick Hume, ni mkurugenzi wa shule ya Ester Memorial Academy, shule ambayo inafundisha wanafunzi tangu chekechea mpaka darasa la saba. Shule hii ilisajiliwa mwaka 2012 ikiwa na lengo la kutoa elimu kwa wazazi ambao pengine enda kupata shule ambayo sio bei ghali wala sio bei nafuu, lakini wangehitaji elimu ambayo ni bora. Kwa shule hii ni ya kutwa na bweni, kwa maana tunapokea wanafunzi wanaotoka mbali wanalala hapa shuleni, lakini vile vile kuna wanafunzi wanaotoka maeneo ya karibu wanasoma hapa. Kweli kuna watoto wengi majumbani ambao hawafiki shuleni kupata elimu, lakini maswali hayo yakanipatia kwamba wanafunzi wenye mahitaji maalum na baadhi ya wazazi wenye kiu ya kuona watoto wao wanapata huduma iliyo bora wapo, lakini ikaona kwamba changamoto ya watoto hao wenye mahitaji maalum maanake ni lazima wao wanarudishwa majumbani kwao. Nilikuwa na wito sisi Ester Memorial Academy kwa kuangalia hitaji na changamoto katika jamii zinazoishi na hawa wanafunzi, tulijitolea kutoa huduma ya malazi na walimu ili watoto hao tuweze kuwaleta shuleni. Lakini mahitaji ya watoto hao wenye mahitaji maalum ni zaidi ya malazi na elimu. Watahitaji matibabu, watahitaji vifaa vya kuwawezesha waweze kutembea vizuri, watahitaji chakula ambacho ni tofauti na chakula cha kawaida, watahitaji mazoezi ya mara kwa mara. Hivi vyote ni fedha. Kwa kama shule tumekubali kutoa mazingira rafiki, tungependa wadau ambao wanaguswa kuhakikisha kwamba watoto hawa nao wanafaidika, basi mtu anaweza kachangia chochote ambacho nadhani kinaweza kikawasaidia watoto. Unaweza kuletea vyakula ambavyo ni kwa ajili ya lishe, unaweza katoa fedha kwa ajili ya kununua uniform na magodoro na mashuka na neti, vyote tunavipokea. Wana uwezo wa kutoa wheelchair au baiskeli hizi kwa wale ambao miguu yao haijawa strong, tunawakaribisha. Wenye kubali kusapoti mtoto mmoja kwa kumlipia ada au wawili, tunamkaribisha. Ambaye anaweza katoa mazoezi kwa watoto hao kwa maana ya kuwapeleka kwenye vituo vya mazoezi na kurudisha, usafiri kwenda kuwapeleka, vyote tunapokea, ili mradi mwisho wa siku watoto hao wako katika mikono salama na wafurahie maisha kama watu wengine. Na uzoefu tumeuonyesha muda ambao tumewapokea hawa, wanafurahi, wana maisha mazuri, wanatamani kwamba kuna mabadiliko makubwa ndani ya muda mfupi, ambako kumbe na wengine ambao wako majumbani, tukiwezeshwa tutapokea wanafunzi wengi zaidi ya hawa ambao tunao. Facilities tunazo, tuna majengo, tuna huduma ambazo tukawapokea wanafunzi wengi zaidi, lakini gharama za kuwahudumia ndizo kubwa. Wadau atakayeguswa anakaribishwa kutoka Ester Memorial, ataona kitu gani ambacho anaweza akasapoti watoto hao. Mimi nimeonyesha mfano na wengine karibuni. Mwaka jana nilianza na wanafunzi watano, safari na wanafunzi 9. Na kwa sababu hiyo inapokuwa kwamba ni kuchangia kwa kulipa ada, wengi wao hawana uwezo wa kufanya hivyo. Lakini katika mazungumzo na wazazi hao, wana hamu na kiu sana kwa kuona kwamba na watoto wao wanapata fursa ya kwenda kuchangamana na wengine. Na kwa sababu tayari nilikuwa na shule ya kawaida, basi ni vyema tukawa na shule zinazoitwa mchanganyiko, inclusive education. Tuwe na wanafunzi wenye mahitaji maalum wachangamane na wanafunzi ambao si wenye mahitaji maalum. Kwa kiu na hamu ya wazazi wengi wangetamani kwa kweli wapate fursa hiyo, lakini kwa sababu bado ni ya kulipia, lakini wazazi wanapenda sana watoto wapate elimu na huduma bora. Nitoe rai kwa serikali. Wanafunzi hao wenye mahitaji maalum ni wengi, na shule za serikali zipo chache na nyingi ni za kutwa. Kwa sababu wengine tuna fursa ya kuwahudumia watoto hawa kwa maana ya eneo, uwezo, Tukipata wadau wa kushirikiana nao, kuna uwezekano mkubwa kabisa na watoto hao wakapata huduma na elimu ambayo ni bora, tena ambayo haitamuumiza mzazi kumpeleka na kumrudisha. Kama serikali na wadau wengine tukiungana na shule ambazo zimeguswa kutoa elimu hii, inawezekana kabisa watoto wengi ambao wako majumbani wakapata huduma hii ambayo ni bora. Kwa uzoefu ambao tumeupata, si tu elimu, lakini watoto hao wamekuwa ni kama sehemu ya tiba. Wale ambao walikuwa wamefungiwa ndani hawawezi kutembea, lakini wanapopata sehemu ya kutembea miguu yao inaimarika. Kama walikuwa wako ndani hawezi kuongea, lakini kwa kuchangamana na wengine wanaanza kuimprove kuongea. Kwa ni sehemu ambayo kwa kweli ni bora yenye nia kuwasaidia hawa. Nitoe wito tena, serikali, wadau wengine, tushikamane, tutoe huduma kwa watoto hawa, watafurahia maisha kama watoto wengine wa kawaida. Shule yetu iko kijiji cha Ngongongare, kata ya Imbaseni. Tuko kitongoji kinaitwa Mamuna, halmashauri ya Meru. Tunaweza kupatikanika kwa njia mbalimbali, simu, WhatsApp, website na mitandao ya kijamii. Tuko karibu na Chuo Kikuu cha Arusha na hifadhi ya taifa ya Arusha jirani kabisa. Kwa hiyo watu wote wanakaribishwa kuja kututembelea. Tunafikika na tunawakaribisha sana. Simu inayotumika ni 0754 75 46 13.